Nchi kenyewe kadogo, hakana hata silaha. Wanamwambia panda, twende tukapigane nayo, itakuwa mkononi mwako. Biblia inasema na mwingine yule akatengeneza pembe za chuma, anasema Mungu anasema kwa pembe hizi utamfukuza mfalme wa Shamu. Na sisi wachungaji tuko bwana, yaani kule Ikulu kuna wachungaji wa kila namna, hata leo Samia. Wengine wakisema hivi pale pale Ikulu wako manabii, usiogope rais, fanye hivi, usiogope rais, fanye. Wako hawajaanza leo, wameanza toka zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wanaomdanganya hata leo. Sasa rais, pengine tungefanya hivi na katiba tunafanya hivi. Wako manabii wanasema bwana, hii itatiwa mkononi mwako, wewe ni mfalme ya Kaisari, mpe Kaisari, fanya hivi. Wako toka zamani, wako manabii wa uongo. Mwenzake anasema hawa watu umewalisha samli, umewalisha jibini, umewalisha mkate. Nimeona tukitandika hapa mbavu za mbuzi na wenyewe walikuwa wanatandika. Hawa sio watu wa Mungu. Tafuta mtu wa Mungu atuambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachungaji tuko wengi sana, manabii wako wengi sana, wengine wana ukwasi, wengine wamepewa mpaka viwanja na serikali. Huwezi kuwasikia wanasema kinyume cha mfalme. Mimi nimwambia watu mara nyingi, ukiona mtu mhubiri hasemi hata siku moja kumwangaliza rais kwa wazi au kwa siri, hata kama anakusanya watu kiasi gani, usimwamini, kwa sababu nabii wa Mungu atasema la kweli, atasema la kweli kwa kanisa, hata kama linamuua atasema kweli, atasema kweli hata kwa kiongozi wa nchi, hata kama inamuua atasema kweli, kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sisi tuko duniani kwa muda mfupi sana. Hata useme kweli utakufa, usiseme kweli utakufa. Si bora useme kweli?
Amen.
Yehoshafati anamwambia Ahabu, hawa wanakudanganya, tafuta mtu mmoja wa Mungu. Anasema Bwana, yupo mtu mmoja hapa anasemaga kweli, lakini huwa ananibadilishia kila siku, ananitakia mabaya. Anasema mwite huyo tumsikilize. Mtu